Wakati tunatafuta uchumi, ni lazima pia tuhakikishe usalama wa watu wetu unazingatiwa 100%. Mimi nimefurahisha mno na mshikamano, nilikuwa ninafuatilia kwamba mmekuwa timu moja, mmeleta hii mitambo, mnaendelea kuchimba, kujiridhisha kwamba hakuna hata mmoja anabaki huko chini, kwa sababu hawa ni Watanzania. Hii ni rasilimali watu ambayo bila yenyewe rasilimali zingine haziwezi kutusaidia. Tunahitaji watu ili tuweze kutumia haya madini vizuri, kutumia utajiri Mwenyezi Mungu ametujalia kujiletea maendeleo. Kwa hiyo endeleeni kujiridhisha, endeleeni kufanya kazi kwa misingi ya sheria, taratibu na kanuni. Ndugu zangu, haya yaliyotokea yawe shamba darasa. Tufanye tathmini kupitia hili lililojitokeza, na pia tupitie maeneo yetu yale ambayo yanaonesha dalili za kudondoka kama hizi, muyawekee alama za danger.
Siku ya tarehe 15 tuliingia kwenye duara namba 4 kufanya kazi. Tuliingia muda wa saa 3. Kufika saa 4 ghafla tukaona duara inaanza kudondosha mchanga kidogo kidogo. Huku tunaendelea kufanya kazi. Halikupita hata lisali moja, tukasitukia duara imeanza kucheza. Nikamwambia wenzangu, jamani, hii duara inataka kudondoka, tukimbieni. Huku tunaanza kuruka za kukimbia sasa, duara tayari ikaanza kuanguka. Katika kukimbia tulikuwa watu wanne, watatu tukakimbilia sehemu moja, mmoja akakimbilia sehemu nyingine. Sisi watatu wakati tunakimbia, mwenzangu alikuwa mbele, mimi nilikuwa katikati.
Mlikuwa ndani chini.
Tulikuwa ndani chini kabisa. Mmoja alikuwa mbele, mimi nikawa katikati, mwingine akawa nyuma. Sasa wakati tunakimbia, wa mbele kule mbele yetu sasa ukawa kumezibwa. Udongo umeanguka na magogo na mawe, tukawa tumezibwa. Na huku nyuma kukawa kumezibwa tulikotoka. Kwa hiyo tukabaki tuko kwenye sehemu tu ambayo ni nyembamba. Wenzangu wa mbele alibanwa mkono ukakatika. Wa nyuma naye akabanwa mguu ukakatika. Hata ndugu yangu ile wa nne ndo hajaonekana mpaka leo.
Mbona anaitwa nani?
Anaitwa Burugu Clement.
Wakati wanapandishwa, kwa sababu kuna eneo kama limeonyesha ufa, pakawa pamebonyea hapa. Wakati panabonyea, na mainspekta wetu waliokuwa juu wawili nao walidumbukia na ule udongo. Kwa baada ya pale sisi tuliendelea na harakati za kuendelea kuwaokoa. Kwa hiyo tuliokoa wale mainspekta walikuwa watatu na watu wengine waliokuwa kwenye duara watu watatu, kwa kukamilisha idadi ya watu 6.
Zoezi lilipofikia mpaka sasa hivi, kuna sehemu moja iliyokuwa imefunga. Baada ya hii ardhi upande wa huku ndo ili sukuma ile miti. Kule kwingine tumekagua kote panapitika. Ikabaki sehemu moja. Namna ya kufukua kulikuwa na gema limeinama. Ndio maana tukaleta skaveta kuondoa kwanza lile gema kwa ajili ya usalama. Kwa sasa hivi kinachoendelea, wamepata sasa njia ili tuweze kukata pale twende chini zaidi. Kwa sababu kule chini hapajaharibika, palipoharibika ni hapa juu kwenye ardhi ambayo ni teketeke.
Lazima kila duara wajulikane watu wanaofanya eneo hilo na walioingia, ili kuondoa hizi sintofahamu. Sisi tunachotaka ni kwamba nyinyi msimamie huo utaratibu ambao mmeelekezwa na watu wa madini, kwamba watu wanapoingia kule wajulikane wameingia wangapi, na kama inatokea tatizo ili iwe rahisi. Kwa hiyo lazima mlisimamie sasa.